Mama, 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 mama.
Ah, agwiringunyu maigwe.
Wewe umerogwa?
Hapana.
Una wazimu?
Hapana.
Una kichaa? Umetumwa? Kinachokukimbiza ni nini sasa?
Mtawala. Afadhali ni
Eh.
Sio kila anayekuja hapa mbio anakuja kutania. Sawa? Nakusikiliza binti.
mtawala. Tulikuwa tunatoka shamba. Ila tukaona sio vyema tupitie kwa kina Kifundo. Maana pale kuna kaka yake. Lakini tumegonga sana hodi. Inaonekana mlango umefungwa kwa ndani. Kwa nje upo wazi. Hatukufanikiwa kujua lolote lile lililokuwa ndani. Ila hisi kuna shida. Hivyo basi nimeona nije kwako mtawala. Maana wewe ndio msaada wetu katika hiki kijiji.
Nakupa amri ukalifuatilia hili jambo ukiwa umeambatana na kibaraka wangu, kwa kuwa hili jambo sio jambo jepesi. Nadhani mmenielewa.
Huyu mliyemuona tayari ameshafariki. Sasa basi, bila kuchelewa, mguu wenu mguu wangu mpaka kwa mtawala kumpekeza taarifa, tujue anafanya nini mtawala. Sasa mmeelewa vizuri.
Sawa.
MIRATHI, MIRATHI, izula bala, baadaye mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa. MIRATHI, MIRATHI, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa. Zawoneka wanaweli male na pinga walie, ane familia tajiri.
Mama Chiku, naona nenepeana tu.
Kwani hawana kijiji wengine wanakondeana?
Hivi Mama Chiku, haya mauaji yanaendelea hapa kijijini, wewe unayachukuliaje? Maana mauaji haya yanafanya mpaka na kijiji wote hawaelewi na hadi mtawala akachanganyikiwa. Sasa sijajua kwa upande wako wewe Mama Chiku unayachukuliaje haya mauaji?
Kwani mimi ni mtawala? Na kusii we kijana, usipende kunifuatilia na wala usifate maisha yangu, na sitaki maneno ya kijinga katika hiki kijiji. Mimi sio mtawala na wala sina haja ya kufuatilia mauaji ya hiki kijiji, umenielewa? Sasa endelea kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya katika maisha yako, hautasahau.
Huyu mama anajidanganya sana huyu. Jibu.
Jigoya.
Mkuu, kwa ujumbe tulioletewa na kwa maagizo uliotupa, tumefika kwenye ile himaya, na kama unavyoona hili ndio tukio lilomkuta huyu kijana. Mlinzi alivunja ule mlango na kuingia ndani na kumkuta huyu kijana ameshafariki.
Ni nani huyu anayechokoza hii himaya? Ni nani? Nitafanya kitu.
Igwe.
Vigoya,
Milasi, milasi, izula bala, bade mwana pinga kukosa haki, kengila tamaa.
Nyiwe wapango nyeupe. Huku polini mmefanya nini?
Hamtakiwi kujua kama sisi ni wakina nani, ila natakiwa mrudi nyumbani.
Hatuwezi kurudi.
Rudini!
Hatuwezi kurudi.
Rudini!
Hatuko tayari kwa hilo.
Unaleta ubishi. Tunasema mara ya mwisho, rudini mlikotoka.
Wanafunga mali mi nauka ukae muyago. Funga mali mi nauka.
Sikilizeni. Naomba sikilizeni kwa makini. Tulia Bogojo, acha pressure hizo. Unajua nini? Mimi na imani na mtawala wetu. Ana nguvu za kutosha. Hivi mnajua nyewe mtawala si katuuza huko? Katuamini. Ndio maana akatupa haya majukumu.
Hapana bwana. Mimi toka nazaliwa sijawahi kuona vitu kama hivi. Yaani toka nazaliwa sijawahi kuona vitu kama hivi.
naomba mnisubiri hapa.
Mheshimiwa mtawala, unasema tukusubiri hapa. Na vipi kuhusu usalama wako huko uendapo?
Kuhusu usalama msijali.
Kwa kuwa umependekeza hilo, haina shida mtawala.
Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mita.
Kulu, nimekuja mtawala wa Mkuyu. Naomba msaada kutoka kwenu. Kijiji changu hakiko salama.
Ni kweli mtawala wa himaya ya Mkuyu, kijiji chako kiko kwenye matatizo makubwa sana, na unahitajika ufanye jambo kwa ajili ya kuleta amani kijijini. Hata hao vijana wako uliowatuma kwa mganga Ndalu wanapitia matatizo makubwa sana.
Msio na pressure kabisa. Hivi mnajua tukuli nyumbani kwa mtawala nini kitatupata sisi?
Fungamali. Kwa masuala ya mimi siwezi nauka.
Mimi funga mali, ndio maana mtawala akaniamini.
Sawa wakulu, nimewasikia na ndio maana nimekuja kwenu. Nifanyeje ili niweze kuokoa kijiji changu cha Mkuyu? Enyi wakulu wa Mkuyu, naomba mnisaidie, mnisaidie, msaidie na kijiji changu.
Mtawala, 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 tumekuita mara tatu. Kwa kuwa umefika kwenye mizimu ya ardhi ya Mkuyu, tunakuahidi tutakusaidia. Unaweza ukaenda.
Nashukuru.
Maisha milasi, milasi, izula bala, badamu anapinga kukosa haki, kengila tamaa. Zawoneka wanaweli male napinga walie, ane familia tajiri chifu Mikuyu waimai. Zawaishi kwa amani na upendo ulumbili, ila tu baada ya chifo cha baba ya uchifu gabadilika maisha. Milasi, milasi, izula bala, badamu anapinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi,
Sawa? Tuzeni.
Huwezi kunikimbia hata siku moja. Mimi ndio Mama Chiku katika hiki kijiji. Sikimbiwi na binadamu aina yoyote aliyekuwa chini ya ardhi. Msipende kunifuatilia na mambo yangu nayoyafanya kwenye hiki kijiji. Tena nakutuma, kamwambie mumeo ache kabisa kunifatafata. La pili, ulichokiona hapa, ole wako ukamwambie mtu yoyote. Nikiasikia nitakupoteza duniani.
zawoneka wanaweli male napinga walie, ane familia tajiri chifu Mikuyu waimai. Zawaishi kwa amani na upendo ulumbili.
Wewe na mama yako hapa kijijini mnajikuta nani? Maana haiwezekani familia moja isumbue kijiji kizima hiki. Hadi mtawala anashindwa kulala kwa sababu yenu nyie. Sasa sikiza nikwambie binti. Haya mambo mnayafanya yana mwisho wake. Na pia ukao ukitambua mwisho ubaya huaga ni aibu. Yaani kuna kitu kitakuja kuwatokea wewe na familia yako, hamtakuja kuamini. Endeleeni tuna ujinga ujinga wenu huu mnaofanya sasa hivi, mkajiona kama nyie ndo watu katika hiki kijiji. Ipo siku moja itakapokuja suluhisho la tatizo hili hapa kijijini, nyie mtakuja kufedheheka tena pakubwa. Halafu nikwambie kitu kimoja. Yaani nyie sasa hivi mnavyoishi maisha yenu, sasa tuna maharage mabichi ambayo yapo kwenye sufuria inayochemka.
Itafika wakati mtatulia na mtaanza kuliwa. Mfikishie taarifa mama yako, mwambie hayo anayoyafanya kuna watu wanayajua zaidi, na ipo siku atakuja kutembea na kichwa badala ya miguu. Mke wangu vipi? Nini tena?
Jamani, hivi huyu Kisanga kajiamini nini kuja kuniongelea maneno yake haya machafu? Wala haogopi eti umfikishie mama yako. Wenzake tushachoka saa hizi, tushakula nyama zetu kibao, tushawatesa wana kijiji hadi tumechoka. Anataka naye tumchukue. Ana muda mrefu yule. Nishamweka hapa kwenye mkono. Si leo, si kesho. Nitamrudia.